Katika kipindi tajwa, yani cha Oktoba Disemba, uchunguzi na mashtaka katika jukumu la kuchunguza tuhuma na makosa ya rushwa pamoja na njama za kutendeka kwa makosa hayo, tumepokea jumla ya taarifa 147 na kati ya taarifa hizo taarifa 91 ni za vitendo vya rushwa na taarifa 56 sio za vitendo vya rushwa. Kati ya taarifa hizo 147 zilizopokelewa, taarifa 86 zinaendelea na uchunguzi na taarifa 16 zimefungwa kutokana na kukosekana ushahidi wa kuthibitisha tuhuma. Taarifa 39 wateja wameshauriwa kwa namna mbadala ya kutatua kero zao na taarifa 6 zimehamishwa idara nyingine kwa hatua zaidi. Katika kipindi husika tumefungua kesi 2 mahakamani na kufanya jumla ya kesi zinazoendeshwa mahakamani kwa kipindi tajwa kuwa 32, ambapo kati ya kesi hizo maamuzi yametolewa kwa kesi 3 na jamhuri imeshinda kesi 2. Katika kutekeleza majukumu yetu yote matatu kwa maana ya uchunguzi, elimu na uzuiaji rushwa, tutajikita zaidi katika maeneo yafuatayo. Katika ushirikishaji wa wadau, TAKUKURU imezindua programu mpya itwayo TAKUKURU Rafiki. Nadhani wote ni mashuhuda, hata nilipofika hivi karibuni tulikuwa tunaizindua katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano katika mkoa wetu wa Tanga, wakuu wote wa TAKUKURU wilaya wameweza kuitambulisha katika mabaraza yote ya madiwani, katika kamati za ulinzi na usalama. Mimi mwenyewe binafsi hapa kwenye jiji tumefanya vile vile. Katika kongamano la mkoa wa Tanga tulipata fursa tukaizungumza. Vile vile tulikuwa na mkutano wa kamati zote za ulinzi za mkoa wa Tanga, nao tuliweza kuizungumzia TAKUKURU Rafiki. Sasa TAKUKURU Rafiki ni programu ambayo itaongeza ushiriki wa kila mwananchi na wadau katika kukabili tatizo la rushwa. Programu hii itaongeza ushiriki wa kila mwananchi na wadau katika kukabili tatizo la rushwa katika utoaji wa huduma za jamii na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Aidha, itatekelezwa kwa kuwa na vikao katika ngazi ya kata ili kutambua kero zilizopo kwenye utoaji na upokeaji wa huduma kama za afya au elimu na maji. Wito wangu ni kwamba tusikae pembeni wananchi katika uzuiaji wa vitendo vya rushwa, bali tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kuimarisha udhibiti wa vitendo vya rushwa. Tumejipanga kuendelea na uzuiaji katika ukusanyaji wa mapato ya serikali, na kipekee tutaendelea kufuatilia mifumo ya ukusanyaji wa mapato kwa njia ya elektroniki, yani POS, ili kuweka udhibiti madhubuti kwa lengo la kuongeza ufanisi katika ukusanyaji wa mapato. Na kama wote tunavyojua, serikali inatilia msisitizo sana ukusanyaji wa mapato, na kama mnavyojua kuna halmashauri zetu mapato yao ya ndani wanakusanya kupitia mapato yao kupitia mashine za POS. Sisi kama taasisi kwa maana ya mkoa wa Tanga tumejipanga kikamilifu kuweza kufuatilia kwa karibu ukusanyaji huu, na tayari tumeshatoa maelekezo kwa wakuu wa TAKUKURU mikoa, wakuu wa TAKUKURU wilaya za Tanga wote kupata taarifa za kila mwezi za makusanyo yanayotokana na mfumo huu wa POS ili tuweze kubaini mapema kama kuna fedha ambazo zimechepushwa ambazo hazijapelekwa benki kwa wakati, ili tuweze kufuatilia kwa haraka zaidi, ili tuepukane na changamoto ile ambayo inatokea. Unakuta kuna ripoti za CAG zinakuja kutokea, unasema kuna pesa milioni kadhaa hazijapelekwa benki. Sasa ufuatiliaji wa karibu utasaidia, na pale ambapo tutaona kama kuna mtu mmiliki wa posi ambaye labda hajapeleka fedha na nini, ili hatua ziweze kuchukuliwa mapema kuweza kudhibiti mapato haya. Tutatekeleza pia kuna ufuatiliaji wa miradi ya ujenzi katika wilaya zote za mkoa wa Tanga. Kama tunavyojua kwamba serikali ina miradi mingi sana inaendelea katika sekta ya elimu, maji, afya, na wote juzi ni mashuhuda. Juzi serikali tumeingia mamlaka yetu ya maji vijijini RUWASA imetoa mikataba mipya kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya maji katika mkoa wetu wa Tanga, TARURA, TANROADS. Kwa hiyo yote hii kwa ujumla wake sisi taasisi mkoa wa Tanga tutaifuatilia kwa karibu ili angalau tuweze kupata value for money na mradi tuone inatekelezwa katika hali ambayo iko stahiki. Kwa hiyo hapa nawakumbusha tu wasimamizi wa miradi ya maendeleo kuzingatia uadilifu na uaminifu katika utekelezaji wa majukumu yao. Popote walipo, TAKUKURU ipo, hatutasita kuchukua hatua stahiki dhidi ya wale wote watakaofuja fedha zinazotolewa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Ili kuishinda rushwa na kufikia Tanzania isiyokuwa na rushwa, hatuna budi kushirikiana na kuunganisha nguvu. Kauli mbiu inayotuongoza kwa sasa ni kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.